Nawaona, linasema namuona. Yule aliyelikodisha kulaani analiambia umekosea, wako milioni 5, sema nawaona. Linasema a, namuona. Mbona linashangaza hili? Mstari wa 10 nasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itatoka katika Yakobo. Hii lenyewe watu wako milioni 5, baada ya kusema nawaona linasema a, namuona. Analiuliza Bwana, unamuona au unawaona? Linasema namuona. Wako milioni 5, we uoni? Linasema namuona. Alafu kivipi? Linasema nyota itatoka katika Yakobo. Lenyewe halioni watu, lakini katikati ya watu milioni 5 linaona nyota. Nyota gani? Linaona nyota ya Yesu ambaye angekuja kuzaliwa baadaye, na mamajusi wa mashariki na wao wakaja kuiona. Lile chawi lilishaiona nyota zamani miaka mingi. Tunaanza kuona kumbe chawi linaweza likaona nyota ya uzao wako ambao hujazaliwa, nyota ya biashara ambayo haijaanza, nyota ya kazi ambayo haijaanza, nyota ya taifa ambayo haijaanza. Ndio maana mimi nawaambia taifa la Tanzania lina nyota yake. Ni taifa lenye madini ya ajabu, lina precious stone na semi precious stone, kwa maana kwamba taifa hili lina dhahabu ya kutosha, taifa hili lina almasi ya kutosha, hiyo ni precious stone. Halafu lina gemstones. Tanzania kuna ruby, Tanzania kuna tanzanite, Tanzania kuna aquamarine, Tanzania kuna green garnet, Tanzania kuna alexandrite, Tanzania kuna green opal, Tanzania kuna black color opal, kuna alexandrite, kuna aquamarine, kuna lodolite, kuna ruby, kuna emerald, kuna madini zaidi ya 100, 225 yako Tanzania. Nchi hii ya ajabu sana. Nchi hii ina maji mengi, nchi hii ina ardhi nyingi, nchi hii imebarikiwa sana. Hebu jaribu kuwaza, ina mbuga za wanyama zaidi ya 16. Nchi hii ina mlima mrefu kuliko milima yote bara la Afrika. Nchi hii ina ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika, ziwa Tanganyika. Nchi hii ina ziwa kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Nchi hii imebarikiwa sana, isipokuwa wachawi na wanga wameipindisha. Ndio maana leo naona maisha magumu, pamoja na kwamba nchi imebarikiwa, lakini maisha magumu. Lakini lazima tuwatimue, tuwakimbize, tuwatimue. Na kuna nchi ya ahadi iko mbele yako, kuna mambo mema yanakuja. Hebu sema amen. Hebu sema amen.